Swali gumu sana ukiulizwa, lakini kwa mtazamo unaweza kuona ni rahisi sana kulijibu. Ikitokea leo umeulizwa, mwanaume mbakaji anastahili adhabu gani? Ni dhahiri unaweza ukasema anastahili kifo, ni dhahiri unaweza ukasema anastahili kunyongwa, lakini sheria za nchi zetu hazipo hivyo. Kwa hii iliweka gumzo sana kwa mwaka 2004. Mnamo mwaka 2004 zaidi ya wanawake 200 nchini India walivamia mahakama na kumuua kwa mawe pamoja na visu mbakaji sugu Aku Yadav. Na hii iliweza kutokea baada ya kuona anapewa dhamana kila siku. Ilikuwa ni ndani ya mahakama wanawake hao walivyoweza kuvamia. Mimi jina langu naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali kama hizi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Mbakaji huyu alikuwa anaitwa Bharati Kalicharan au kwa jina la umaarufu wake Aku Yadav. Alizaliwa mwaka 1972 na kufariki kwa kipigo kikali ndani ya mahakama Agasti 13 ya mwaka 2004. Alikuwa na umri wa miaka 32 tu. Alikuwa ni mbakaji, muuaji na mnyang'anyi maarufu sana nchini India. Na hii ilitokea baada ya kuwabaka na kuwaua wanawake zaidi ya 10 tangu mwaka 1991. Sasa siku zake 40 zilikuwa zimewadia baada ya kukwepa kwepa sana kwa muda mrefu. Na hata mwanaume huyu alipokuwa amekamatwa na polisi alikuwa akitumia gharama zake nyingi sana ili aweze kutolewa nje kwa dhamana. Baada ya kutoka, vitendo vyake vichafu viliendelea kama kawaida. Ilikuwa ni Agosti 13 ya mwaka 2004 katika mahakama ya wilaya ya Nagpur nchini India. Wakati kesi ya Aku ilipokuwa ikitarajiwa kusomwa dakika chache tu mbele, tetesi zikasambaa kuwa siku hiyo pia jamaa ataachiwa tena kwa dhamana. Ndipo mamia ya wanawake kutoka kwenye makazi yao hadi mahakamani kesi inapotarajiwa kusoma, huku wakiwa na mawe pamoja na visu pamoja na pilipili za unga. Wakati Aku anaingizwa mahakamani, akaliona kundi la wanawake waliomshtaki aliyoweza kuwabaka. Akasogea na kuambia, nitawabaka tena. Ndipo hapo walipoanza kupiga kelele. Ghafla wengi zaidi ya 200 wakaongezeka na kuanza kumpiga na mawe, kumchoma visu na kumpaka pilipili. Lakini kuna mwanamke mmoja alinyofua uume wake na kukimbia nao. Mwanaume huyo alipigwa vibaya hadi kufa hapo hapo katika chumba cha mahakama. Inaelezwa kuwa ni wanawake wengi mno waliowahi kubakwa na Aku tangu mnamo mwaka 1991. Wengine walikuwa wanakutwa wamefariki baada ya kubakwa na jamaa huyu. Kesi hii iliweza kufika tamati ama mwisho mwaka 2012. Tangu huo mwaka 2004 wanawake wengi sana walikuwa wanakamatwa kwa kosa la mauaji ya Aku. Walikuwa wanaachiliwa wiki chache baadaye kutokana na kukosa ushahidi. Na hata jaji wa mahakama hii pia alikuwa ni msaada katika kesi hizi kuweza kufutwa, kwani hata yeye pia alikuwa ni shuhuda wa tukio la kuuliwa kwa bwana Aku mahakamani hapo. Aliwaona wanawake hao hawana hatia. Lakini mwaka 2013 ndugu wa familia ya Aku aliyeitwa Amani Yadav naye alipigwa na wananchi wenye hasira kali hadi kufa baada ya kuendekeza vitendo hivyo vya ubakaji kama ilivyokuwa kwa ndugu yake Aku. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupata fakti na habari mbalimbali ambazo ziliwahi kutokea, zilikuwepo na zinaendelea kuwepo. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Usahau kulike, kushare na kudondosha maoni yako chini ya video hii ili kila siku tuendelee kukuletea video zetu kama hizi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na hii ni Zaleo TV.